Yaani potelea pote, waliwao ndio wajinga. Wajinga wapi wanaoliwa mbele ya ujinga? Au mjinga aliyoliwa ndio anakuwa mpumbavu? Mpumbavu yupi wewe wa ajabu ndio analiwa na kuwa mpumbavu? Eti mpumbavu na kuwa mjinga. Yaani tutaambia sisi tupo offless, yaani tupo jobless, hatupo kazini. Wewe unafikiri ukija hapa tutaambiaje? Wewe mama muuza, embo tuletee vinywaji vyote hapa ulivyokuwa navyo hapa, alafu isitoshe wahudumie watu wote wanaotuzunguka humu. Hela nitatoa mimi. Oda niletee mimi nitalipa. Tuna pesa za kumwaga, tuna pesa tila lila.
Yaani mme wangu, mi naona ili swala tungeacha. Utapoteza muda mwingi na utapoteza pesa nyingi kunitibia mimi mkeo. Mimi nishaizoea hii hali. Nikiamka tumbo linaniuma, nikilala tumbo linaniuma. Mimi nishazoea na hadi siku yangu ya kufa ndio itakuwa hivi hivi. Usipoteze muda mme wangu. Mimi naona hizo pesa ungesaidia tu familia yako. Usinihangaikie mimi mkeo. Mimi nishazoea hii hali, nishakubaliana na matokeo mme wangu.
Hapana, hapana, hapana mke wangu, usiongee maneno kama hayo. Ujue siku zote mdomo unaumba. Sasa kwa nini unaongea masuala ya kufa? Mimi mmeo nipo na unajua ni kiasi gani ninavyokupenda mke wangu. Nimekuja kwenu, nimekutolea barua, nikatoa mahari kwa mamako mzazi na mpaka ikapita solution ya kuoa, mimi nikakuoa mke wangu. Sasa kwa nini unaongea maneno kama hayo? Mimi sitokubali mpaka mwisho. Nitahangaika kila njia, kila pesa nitatoa mimi, imradi mke wangu upone. Haiwezekani kirahisi rahisi nikukatie tamaa. Na ukiangalia mke wangu ndo kwanza mbichi mbichi tu, nimekuoa juzi, kirahisi rahisi tu nikukatie tamaa. Mimi nitapambana kwa kila hali. Hivi unafikiri nikikupoteza mbongo nitailamba wapi?
Yaani mme wangu kwa jinsi kishundu kinavyoniuma, eti kishundu. Yaani mme wangu kwa jinsi tumbo linavyoniuma, haiwezi kuelezeka. Tumbo linaniuma kupitiliza, sio kwa maumivu haya ya kishundu. Hiki kishundu. Yaani sio maumivu haya ya tumbo nayopitia mme wangu. Mimi sijui kama utapata mwafaka. Mimi naona hiyo pesa yako ungefanya hata biashara ya kilimo, ukalimisha alafu mazao ukaja ukauza, ukafanya biashara nyingine. Lakini sio kupoteza muda kunitibia mimi. Utapoteza muda wako na gharama zako mme wangu.
Yaani usijali mke wangu, labda mimi nife ndio kishindo kitakuwete kishindo. Ndio hilo tumbo litopona. Lakini kwa kuwa mimi nipo salama, nipo mzima kabisa, namshukuru Mungu, na pesa kabisa naingiza na kazi ya maana, kwa nini nisikutibie mke wangu? Nitafanya juu chini kila hali mke wangu upone. Kwa kuwa hospitali imeshindikana na yule daktari kashatupa ushauri twende hata kwa waganga, inabidi tufanye hivyo. Kikubwa tu tuwe na imani kuwa mke wangu utapona, basi ndio kitu cha kuzingatia. Lakini tukienda kwa njia ya kuwashukushuku waganga hautopona. Kikubwa tu tuwe na imani mke wangu, basi tufanye hivyo.
Sawa mme wangu, kwa kuwa mwenyewe umeafiki tufanye hivyo, hamna shida. Mimi nitakuwa sambamba na wewe babangu. Kwa kuwa umejitolea katika kila hali unitibie, mimi nipo sawa. Tutaenda kwa mganga na tutawasikiliza wanachosema. Ila mimi nikupo nahofia tu kuwa utapoteza pesa zako na utapoteza muda wako. Ila kwa kuwa umelizia, hamna shida mme wangu, asante kwa hilo na asante pia kwa kunijali kama mkeo.
Yaani nisipokujali wewe mke wangu nimjali nani sasa? Wewe ndo mke wangu, la bibi wangu, nyonga mkali aini. Kwa hiyo lazima nipambane kwa lolote mke wangu upone. Alafu isitoshe pesa zinatafutwa. Wanasema pesa makaratasi. Kila mtu lakini hana. Lakini lazima mimi nitapambana juu chini, mke wangu uwe kwenye hali nzuri.
Sasa Nkoli, wewe ni kijana mzuri, kijana mstaarabu, lakini kila siku nikikaa nikirudi na kuna kazi yako kucheza magemu, kuangalia movie, unamaliza siku nzima kukushinda ndani. Afu ukizingatia wewe ni mtoto wa kiume, unashinda kutafuta kazi na kuendesha maisha yako. Sasa wewe kila siku unategemea sisi tukulee, tutakulea dilini? Nakumbuka kuwa maisha hayana zamana, ipo siku tunaweza tukafa hapa tukakuacha wewe peke yako. Unafikiri utaweza kujilea wewe? Hebu tafuta kazi kijana wangu ufanye. Hayo sio maisha uliochagua kabisa.
Aishe, sasa anko naishi ushanchoka. Sasa kama umenichoka wewe fanya unitimue tu. Sio unaanza kunifokea eti kuangalia movie, kufanya nini eti napoteza muda. Sasa wewe inakuhusu nini? Maisha yangu mimi na maisha yako yashapita muda mrefu. Alafu nikwambie kitu usichokifahamu mjomba. Maisha ya kwenu nyinyi ni kufanya kazi ngumu, kubeba viroba, kufanya nini, kuchimba vyoo, kuchimba mashimo ya vyoo. Lakini maisha ya kwetu sisi unaimba nyimbo, unaenda unaweza ukashuti kama msanii mkubwa na maisha yakaenda kabisa. Sasa kwa nini wewe unalazimisha mimi nikabebe vyuma au nikafanya kazi ngumu kabisa? Kama umenichoka sema ni shape hapa kwako.
Hapana, hapana Nkoli, umenielewa tu vibaya. Yaani mimi nachomaanisha tafuta kazi ufanye.
Haya sio maisha ya kushinda ndani, afu ukizingatia utafikia umri wa kuoa wewe. Familia itakutegemea. Unafikiri familia utakuwa unailisha nini? Mwisho wa siku utakuwa kama wale vijana wanaoshusha nguo mlegezo, alafu wanauza inya. Nikisema anauza inya nahisi umenielewa. Jipambanie mwanaume, tafuta kazi ya maana fanya. Sio unakaa ndani unaangalia angalia movie. Mimi nitaenda kuuza hiyo TV hiyo, nakwambia kabisa.
Aisee, we kama unataka kwenda kuuza TV nenda kauze. Uwezi ukanitishia mimi kwa masuala ya TV yako. Alafu ukizingatia nayo masuala ya msosi wako, msosi wa kengele ndo unanitishia mimi. Mimi naweza kujitegemea mjomba. Nikienda nikiimba nyimbo yangu moja tu maisha yanakwenda. Unataka unitishe mimi? Alafu kama umenichoka shema nishepe, naweza nikaenda hata kwa bi mkubwa wangu na maisha kaenda. Wewe mshamba tu.
Yaani ndio fadhila zako, si ndivyo? Mimi kukustiri, kukuweka hapa muda wote, unasema unakula chakula cha kengele. Hivi unakijua chakula cha kengele wewe?
Yaani ndio chakula chako ni cha kengele, yani ukichelewa tu kimeisha. Alafu isitoshe umenipa mwanya mzuri tu wa kushepa hapa kwako. Kwa maana ni muda mrefu natafuta mwanya, sema nilikosa sababu. Alafu kwanza ndo ningekaga hapa nashindwa kabisa kuingiza mbunye to. Yaani mademu napata shida kuwaingiza. Sasa nikiondoka hapa naweza nikapata mwafaka mzuri wa kuingiza mbunye to. Wewe ni nani kwani? Chakula chenyewe cha kengele, chakula cha mashimango. Kwa roho yako hiyo ulioishaga unafikiri mimi nitakaa? Lazima nitashepa hata mimi mwenyewe.
Acha ulofa kizibo wewe. Unasemaje? Yani kumbe uko na mpango kabisa wa kuingiza munyeto. Kuwa makini, magonjwa yamezidi, unaweza ukafa kilo 2. Mimi nakwambia kabisa, kuwa makini. Vijana wamebadilika, ukimwangalia mtu kwa nje mzima kabisa, kumbe ndani ni box, hana chochote. Utakufa kilo 2 wewe.
Sasa nikifa kilo 2 unakufa wewe nakufa mimi. Mimi nataka kuichapa mbunye to. Sasa hivi naenda kuitafuta mbunye to ya 80. Nikiipata inilee. Maisha ndo haya haya. Hakuna kupoteza nafasi. Nikiipata mbunye to ya 80 inanilea. Ndo nakupa taarifa hivyo ankoli. Sasa wewe si unanifukuza hapa? Mimi nashepa, lakini nikiipata mbunye to na kuhakikishia mwaka mmoja tu maisha yangu yatanyooka.
Yaani anyoke maisha au unyoke wewe? Unataka tuenda kufa tu wewe. Kwa nini uhangaike na mbunyeto za 80? Kwani saizi zako uzioni au?
Yaani mbunye to za 80 zinakuwa na joto sana. Ukiachana na hizi za 2000 hizi hazina maajabu kabisa. Mimi naitafuta mbunye tu yangu ya 80 inanipa joto kupitiliza. Alafu ukizingatia inanipa na maokoto. Yaani maisha yatanyooka kabisa. Wewe unasemaje hapo? So unanifokea fokea eti kuhusu na movie? Mimi mshamba wa movie? Acha ushamba wewe, acha ulofa wewe ankoli.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Unajua kizibo unapotea wewe. Kwa nini utafute mbunyo za 80? Unajua utaenda kupotea kabisa wewe. Yaani nahisi naongea upumbavu kabisa hapa masikioni mwangu.
Yaani sio kuitafuta tu. Yaani ikijichanganya tu naichapa. Ikijichanganya mbunye yoyote ya 80 naichapa.
Hivi we mwanaume, yapata wiki sasa simu yangu upokei, SMS zangu unijibu. Hivi ina maana uzioni au ni dharau tu unazoniletea? Au unalingia kwa kaublandi kako, ka handsome boy kako? Wewe nakwambia endelea kulinga hivyo hivyo. Ila nakwambia siku nikiondoka hautonipata. Malingo utayaacha hadi lini? Kisa unajiona mzuri kupitiliza, utavalishwa kijola. Upokee simu za wanawake muone.
Yaani Salome, hivi unajua ni hali ipi nayopitia kwa sasa? Na nina wiki sasa sina hamu na pesa na wala sina hamu na mapenzi kabisa. Hata hiyo simu yako sikuiona kabisa. Mimi nina muda mrefu kushika simu sihitaji. Mimi nipo bize nahangaika kutafuta suluhisho kwa ajili ya mke wangu. Mke wangu anasumbuliwa na hali mbaya kabisa. Nimeenda hospitali wamempima wakasema ana uvimbe, wamepima body ultrasound, hawajakuta uvimbe wa aina yoyote mwilini mwake. Alafu na wewe unakuja unaongea masuala ya kusema eti mimi handsome boy sijui nini. Kwani wewe anakuhusu nini? Muda mwingine wewe unaangalia na situation, mimi nimekuja hapa nimekuwa mpole, lakini unaongea maneno yasiyokuwa na stara kabisa. Ushawahi kuniona mimi nipo hivi? Mimi si nikikutanaga na wewe nakuwa mstaarabu kabisa, lazima nikuchekee vizuri kabisa bibi wangu. Wewe unaongea maneno gani hayo? Na kipindi cha muda mfupi hiki itabidi unisamee, hatutaweza kuonana kabisa. Nitakuwa nipo bize kuhangaika solution ya kumsaidia mke wangu. Akishakuwa yupo sawa tutaonana, itabidi unisamee kwa muda huu mfupi. Mambo yakikaa sawa nitakutafuta, then tutaendelea na mambo yetu, ila kwa sasa naomba unisamee kwa hilo.
Hivi unasemaje wewe Samu? Yaani nikuache kipindi hiki cha muda mfupi uhangaike na huyo malaya wako? Hivi unajua itachukua muda gani? Na mimi nitakaa muda gani? Mimi hadi nakufuata hapa na upwipwi hadi kwenye unyayo. Yaani moja haipandi, mbili ndo kabisa haipandi 4G. Nachanganikiwa. Mimi sielewi mwenzio. Hadi kuja kukutafuta wewe hapa nina upwipwi. Alafu unaniambia niti nikuache uhangaike na kahaba yako mpaka mambo yaje yakae sawa. Unanitania wewe. Nahisi umenisahau. Unaniambiaje eti mimi nikae uhangaike na huyo malaya wako? Mambo yakikaa sawa ndo nitafute.
Umeniona mimi wanyongeza? Acha ujinga wako wewe.
Naomba tuheshimiane, tuheshimiane, tuheshimiane kabisa Salome.